Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Februari 16, 2020, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia klabu ya Simba. Kocha wa klabu ya Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ameshangazwa na mahaba walionayo mashabiki wa klabu hiyo kila anapowasili katika mikoa mbalimbali. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Kocha Sven Vandenbroeck anasema tangu wamefika mkoani Iringa, mashabiki wamekuwa wakijikusanya eneo la hoteli walilofikia na kuwashangilia kama moja ya njia kuonesha ushirikiano, na hivyo imempa matumaini kwa michezo inayokuja.
The fans are always great. If you see Morogoro here, Iringa, even around our hotel, they're making noise and they're supporting us.
Mashabiki mara zote ni muhimu sana. Nimeona Morogoro na Iringa na hata pale hotelini wamepiga kelele na kutushangilia.
The next couple of games, they're making noise and they're supporting us.
Mechi kadhaa zijazo tunacheza kila baada ya siku 3 na tunatakiwa kurudi Dar es Salaam.
The next couple of games, yes, we play every 3 days, so we have to travel back first to Dar es Salaam, see if we don't have small injuries.
Tutaona kama hatuna majeraha madogo madogo. Ikiwa hivyo, najiamini kwa mechi 6 au 7 zijazo kabla ya mapumziko mafupi ya kombe la shirikisho.
And I'm confident for the upcoming 6, 7 games until a short break for cup.
Lakini naye shabiki na mhamasishaji wa timu ya Taifa Stars Nick Reynolds maarufu kama Bongo Zozo anasema anapenda timu zote isipokuwa anaipenda zaidi timu ya Lipuli FC wanapaluhengo wa mkoani Iringa.
Mimi sipendi mambo ya ujeuri ujeuri. Sawa sawa, baada ya match lazima mashabiki wa Simba wanizomoe zomoa wanizomee, lazima ndio mchezo wenyewe. Hawanipe hata nafasi ya kujibu, lakini basi tu mimi napenda, kwa kusema ukweli, napenda timu zote, lakini timu yangu ya kwanza ni Lipuli.
Timu ya Simba Sports Club iliwasili mkoani Iringa mwishoni mwa wiki iliyopita kwa ajili ya mchezo dhidi ya wenyeji Lipuli FC na tayari wameondoka kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matayarisho ya mchezo dhidi ya timu ya Kagera Sugar jijini Dar es Salaam. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imegeuka kivutio huko Tunisia kwa kandanda safi ambalo wanalionyesha hii leo. Timu hiyo ya wanawake imeshinda magoli 3-2 kwenye mchezo dhidi ya Algeria. Taarifa zaidi na Fatma Abdallah Chikawe.
Twiga Stars wakiwa katika ubora wao wanadhihirisha nia yao ya kuyatumia mashindano haya kujifunza zaidi pamoja na kutoa ushindani baada ya kupata ushindi kwenye moja ya mechi ngumu. Dakika za nyongeza kipindi cha pili wakazitumia ipasavyo, shuti tamu na kali kutoka kwa Diana Lucas likaisambaratisha Algeria na kuifanya Tanzania kupata alama tatu zitokanazo na ushindi wa mabao 3-2. Ushindi huu pia umetumika kulipa kisasi kwa Algeria, mabingwa wa UNAF chini ya miaka 20, baada ya mara ya mwisho wawili hao kukutana, Tanzania ikikubali kipigo.
Niwapongeze sana wachezaji wangu kwa kazi nzuri wamefanya, wamecheza kwa kufuata maelekezo mwanzo mpaka mwisho. Wamekuwa wavumilivu kwa matukio kadhaa kadhaa ambayo kiwanjani yamekuwa yakitokea, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Tumefanya baadhi ya makosa, tumetangulia kuongoza mechi, tukaruhusu magoli mawili kutoka kwa wapinzani wetu, lakini tumerudi tukajirekebisha, tukarudisha na mwishoni mwa mchezo tukapata goli la ushindi. Kila mechi inakupa somo kwa mechi inayofuata. Tumeweza kuona wenzetu wana maumbile makubwa kidogo tofauti na sisi na wana nguvu tofauti na sisi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuongeza wachezaji wetu urefu, hatuwezi kuongezea nguvu kwa haraka. Maana yake ni kwenda kuongeza kasi yetu ya uchezaji na mpira wetu wa kupasiana kwa haraka ili tuweze kuwabiti wote ambao wako mbele yetu. Kwa hiyo naamini katika aina yetu ya uchezaji tukiendelea kuemphasize pale tutafanya vizuri.
Mechi mbili, alama 6 pamoja na mabao 10 kimiani, lakini rekodi nzuri zaidi ni kwa mshambuliaji Mwanahamisi Omar Shurua ambaye anafunga mfululizo na ndiye kinara wa wafumania nyavu wa mashindano.
Kile kitu ambacho nilichokuwa na moyoni mwangu nilikuwa nakiweka kila siku, nasema kwamba kila nikipata mechi ya timu ya taifa kama nimekosa kushinda basi ni assist. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimeitangaza timu yangu vizuri, na mwendelezo wa game kama hizi ndio mwendelezo wa kutufanya sisi timu yetu kuwa vizuri zaidi.
Mwanahamisi akampa tano kocha mkuu wake Bakari Shime pamoja na uongozi wa shirikisho la soka Tanzania kwa kukubali mwaliko huu.
Katika mchezo wa mpira kawaida huwezi ukatengeneza nafasi zote zikawa win. Lazima utatengeneza nafasi nyingine utapata, nyingine utakosa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo, pia tuko kwenye ardhi ya watu, watu wamecheza mpira vizuri. Pongezi kubwa nampa mwalimu kwa sababu naamini kila anachotujenga ndio kitu ambacho kinachotokea. Pongezi zake sana na pongezi kwa TFF Kwa kuorganize mashindano kama labda kutupa fursa kwenye mashindano kama haya. Pia wanaijenga timu yao vizuri, naamini kwa wale ambao wanaochipukia watazidi kujijenga vizuri zaidi.
Mchezo wa pili Jumapili hii, wenyeji Tunisia wamewafunga Mauritania mabao 3-0 na kuibua matumaini mapya ya kutetea ubingwa wao. Kwa Tunisia huu ni ushindi wao wa kwanza, wakati Mauritania ukikubali kipigo cha pili mfululizo. Kwa mujibu wa ratiba, ligi hii ndogo itaendelea tena Jumanne hii kwa mechi mbili kama kawaida. Mauritania watacheza dhidi ya Algeria saa 7 mchana, wakati Tanzania ikialika Morocco saa 9:15. Mechi zote hizi ni kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports, Tunis.
Na baada ya kumalizika kwa mechi hizo, wachezaji wa Twiga Stars walikuwa na programu maalum ya kurudisha utimamu wa mwili kwenye dimbwi la kuogelea.
Mikono hiyo. Yes, mwana ingiza mikono ndani. Ingiza mikono ndani mwana misi hiyo. Ingiza kwenye maji. Ingiza mikono yako. Yes, peleka ndani mpaka ifike kwenye nani. Tafanya mama. Teseka, umia utakuwa kwa faida. Ingiza mikono hiyo mwana, mbona masiara bwana? Yes.
Mwingine anaumwa na mkono nani? Mabanza.
Pia katika uwanja Azam Complex Chamazi limekutana na changamoto ya kukosa utambarare maeneo ya magoli, jambo ambalo linaweza kusababisha kutuama kwa maji. Meneja uwanja huo Sekito Kilakala amesema wakandarasi wamebaini upungufu huo wakati walipotaka kutandika mazulia yanayotangulia kabla ya kuwekwa kwa nyasi zenyewe. Kutokana na changamoto hiyo, wakandarasi hao wamesitisha zoezi hilo la utandikaji wa mazulia hadi watakaporekebisha mapungufu hayo kwa kusawazisha eneo lote.
Eneo hili limeachwa kwa sababu kama unavyoona uwanja wetu ilikuwa eneo lote liishe ikifikapo Ijumaa kapeti nyeusi iwe imewekwa, lakini kwa sababu wakati wanaendelea na ujenzi ikaonekana kwamba eneo hili maji yanatuama. Kwa hiyo limeachwa purposely kwa maana ya kwamba ifikapo kesho Jumatatu wanamalizia kufanya leveling hapa ili maji yasiwe yanatuama kabisa kwenye uwanja wetu. Kiukweli tumegusa uwanja kwa asilimia kubwa, lakini kama unavyoona ile sehemu ya running track, sehemu ambayo wachezaji kwa mfano wanafanya warm up, kwa sasa hivi ujenzi huu unavyoendelea, ile sehemu yote itakuwa ni carpet, kwa maana ya kwamba vitofali vyote vile vinatolewa ili kupunguza injury za wachezaji, kwa maana ya kwamba tumekuwa tuna malalamiko kwamba watu wanapokimbia kule wanaumia. Sasa hivi sehemu yote ya uwanja itakuwa ni carpet tupu. Kwa maelezo ya injinia, uwanja utatumika kuanzia mwezi wa tatu mwishoni kabisa, kwa sababu yeye amejiwekea muda wa mwezi mmoja na nusu awe ameshamaliza, na kama unavyojua tumeanza mapema na kazi inaenda haraka haraka.
Tukiwa bado kwenye zoezi la ukarabati wa uwanja huko Mbeya, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya huenda ukatumika mechi ya Mbeya City dhidi ya wana Paluhengo Lipuli FC endapo TFF itafika mapema kwa ajili ya ukaguzi. TFF iliyofungia uwanja huo mwishoni mwa mwaka jana kutokana na kuharibika vibaya baada ya uwanja huo kutumika kwa tamasha la muziki, huku uongozi wa uwanja ukieleza kuwa ukarabati umefikia asilimia 95. Mwandishi wetu wa Mbeya Kakuru Msimu ameutembelea uwanja huo na hii ni taarifa yake.
Ni harakati za kuhakikisha uwanja huu unakamilika mapema kadri iwezekanavyo. Shughuli inayoendelea kwa sasa ni kupunguza majani ili yawe mafupi na yafae kutumika kwa soka. Nimezungumza na meneja wa uwanja huu Modestus Mwaruka na hii hapa ni kauli yake.
Nimefurahi sana kwanza kuja kwako wewe kwamba tuko maana unaweza kwamba tuko pamoja, kwamba lazima uangalie maendeleo ya uwanja na huko Mbeya. Wewe ripoti ya Azam Mbeya, si ndio bwana? Kwa hiyo maana unakuja mara kwa mara hapa kuona uwanja wako. Mimi nashukuru sana kwamba wadau wa Mbeya Kwa kunipa support kubwa. Sasa hivi nimesikia asilimia 95. Bado asilimia 5 tu ambazo ndio kupaka ile marking. Kuweka marking. Sasa leo nafeka pamoja na kuweka leveling ya uwanja kutumia compactor. Lakini kilichobaki hapa ni kuweka tu alama, kupaka zile napaka rangi, sio cha kuchokate, napaka rangi. Napaka rangi uwanja uwe mpya. Baada hapo naruhusu kucheza.
Tangu kufungiwa kwa uwanja huu, vilabu vya Tanzania Prisons na Mbeya City vimelazimika kutafuta viwanja vingine nje ya Mbeya, ikiwemo Samora Iringa na Jamhuri Dodoma. Lakini kwa hatua iliyofikiwa kwa sasa, vina matumaini kuwa mechi zao zote zitarejea hapa nyumbani kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Tuendelee kuboresha kadri ya siku zinavyokwenda, lakini maboresho haya sio mabaya. Chini ya usimamizi wa Elizabeth Kalinga amefanya kazi nzuri katika usimamizi wa uwanja. Kwa tuko kwenye final touches kwa kweli.
Leo inaniuma sana kuonekana timu yetu inaenda kucheza mbali wakati mashabiki wake tuko hapa. Tunajitolea tunakwenda huko, lakini hali inakuwa sio nzuri. Kwa sasa kwa uwanja hali ilivyo hivi, hapana, tutacheza mpira tena hapa.
Tushatumia barua jana. Kwa hiyo wao tu kutuma mtu kuja kukagua. Ninajua, nina uhakika uwanja utakuwa uko on kuanzia muda wote kuanzia sasa.
Ni mwonekano mpya wa dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya baada ya uwanja huu kusimamishwa kutumika kwa michezo yote. Hii ni kutokana na uharibifu uliotendeka hapa Desemba 25 mwaka jana, na shirikisho la mpira wa miguu nchini lilipiga marufuku uwanja huu kutumika. Lakini kwa sasa, kulingana na meneja wa uwanja huu Modestus Mwaruka, tayari ukarabati wake umefikia asilimia 95, na kinachosubiriwa kwa sasa ni shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kufika hapa na kutoa kibali, pengine mchezo wa Mbeya City dhidi ya Lipuli Februari 18 mwaka huu ukachezwa katika dimba hili. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kutokana na taarifa za kukamilika kwa uwanja huo, kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Rishard ameelezea kufurahishwa kwake akisema wamekuwa wakikosa faida ya kucheza nyumbani tangu kufungwa kwa uwanja huo.
Kuna home advantage. Naona kila mahali bana kunasaidia, ukiwa nyumbani huko nyumbani. Sasa na sisi kusema kweli Mbeya ndio nyumbani kwetu. Sasa kiwanja kama kitakuwa kimekamilika, kimekuwa vizuri, basi kwetu ni faraja zaidi kuliko hii kucheza mara huku mara huku mara huku. Kila mahali kuna mazoea yake na kila mahali tumezoea. Kuna mambo mengine ambayo yanatutokea ni kwa sababu tu tuko ugenini, lakini tungekuwa tuko nyumbani yasingetokea, na uhakika yasingetokea.
Naam, taarifa hiyo ya ukarabati wa uwanja wa Sokoine natupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bodi ya udhamini wa timu ya biashara ya Mara kupitia kwa mwenyekiti wa bodi hiyo Adam Malima, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara, ameipongeza timu hiyo kwa kuendelea kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwana michezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Toa kauli hiyo baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Alliance FC kutoka kule jijini Mwanza katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, wakianza kwa kueleza umoja wa viongozi kwa sasa ndani ya klabu hiyo.
Mnaweza mkawa na timu bora sana ya wachezaji ndani ya uwanja, lakini kama nje ya uwanja mmegubikwa na migogoro na hivi na nini, inakuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli uongozi umekaa vizuri. Lakini kitu kikubwa kabisa ni kwamba mule ndani ya timu yenyewe kuanzia kocha mpaka wale wanaomsaidia kocha msaidizi na nini, tuko vizuri.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa ameendelea kushukuru mgodi wa Barrick North Mara kwa kulipa mishahara ya wachezaji na benchi la ufundi na hivyo kuwa chachu ya matokeo ya klabu hiyo.
Ametupa milioni 240 ya mishahara ya wachezaji ya mwaka mzima, sio kitu kidogo. Sasa unajua kwa pesa hiyo kama inalipwa mishahara, sisi tunahangaika na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini kusema kweli, na tunaendelea kutafuta wadhamini wengine kwa sababu bado timu inajiendesha. Hiyo ni kama nusu tu ya gharama ya kuendesha timu ya kwa mwaka mzima. Bado kuna mahitaji mengine chungu nzima, kusafirisha timu, jezi, nini, mambo chungu nzima. Kwa hiyo bado tunaendelea, lakini kusema kweli mtu ambaye tayari amelipa nusu ya gharama zote amekupunguzia mzigo mkubwa sana.
Moja ya ajira ya serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha vijana wanajiajiri, nao vijana wa biashara wamejiajiri kwa ajili ya mpira. Tunaisapoti timu yetu, timu ni nzuri na inacheza bila kutegemea swala lolote la kusaidiwa au kufanya nini.
Augustin Mgendi, Azam Sports, Mara.
Timu ya Mawenzi Market kutoka mkoani Morogoro imeutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani kwa kushinda magoli 2-1 dhidi ya Rhino Rangers kutoka Tabora. Mawenzi Market imejipatia magoli mawili katika kipindi cha kwanza dakika 20 na 32, yote yakifungwa na Selemani Mwalimu. Katika kipindi cha pili, timu ya Rhino Rangers kutoka Tabora wakapata nafasi ya kujipatia goli moja ambalo liliingia nyavuni dakika ya 88 lililofungwa na Bernard John. Katika mchezo huo, walimu na manahodha wa timu hizo wakawa na haya ya kusema.
Mchezo wa leo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama, japo kulikuwa na changamoto za hapa na pale kabla ya mchezo, lakini vijana wamepambana, tumeweza kupata ushindi. Ni shukuru tu wadau wote ambao wamejitokeza leo kuweza kuwasupport vijana na vijana wetu kwa ujumla kuweza kucheza mchezo mzuri na hatimaye kupata ushindi katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Wenzetu walikuwa wamejiandaa vizuri, lakini sisi tunamshukuru Mungu ambaye nafasi ambayo tumezipata tumeweza kuzitumia vizuri. Basi pamoja na ushindi, pale ambapo kutakuwa na makosa hapa na pale, walimu wangu wataenda kuyafanyia kazi na hatimaye tunapoenda kanda ya Ziwa timu itakuwa ipo vizuri zaidi ya hapa ilipocheza siku ya leo.
Tumepoteza game, ila kitu cha kufurahisha leo kwa kweli marefali kwa upande wangu mimi nawapongeza, wamechezesha ni fair kabisa kwa kufuata sheria 17. Tumepoteza game kutokana na uzembe wa makosa tuliyoyafanya kidogo kidogo.
Game leo ilikuwa ni nzuri, tumecheza vizuri kadri ya uwezo wetu. Mwenyezi Mungu ametujalia tumpata matokeo, kwa hiyo tunamshukuru.
Kwa ajili ya makosa si wenyewe mabeki hao wamezingua, au sio? Ndio, lakini ndio mpira. Tumezingua si wenyewe makosa madogo, watu wametumia nafasi, kwa hiyo tumepiga kamba. Tunajipanga kwa ajili ya mechi ya nyumbani hapa inakuja baada ya hii FA na kuja wiki ijayo. Tuna game nyumbani pale. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya game ya nyumbani.
Mabeki wamezingua, amesema mshambuliaji wa timu hiyo ya Mawenzi. Wiki ya kwanza ya shindano la La Liga Experience mtandaoni kupitia Instagram imekamilika na jumla ya washindi wanne wamepatikana wakiwa ni washindi wa maswali ya papo hapo. Hii ni kuelekea kilele cha La Liga Experience msimu wa 5 utakaofanyika katika mji wa Sevilla nchini Hispania kwenye mchezo kati ya Real Betis na Real Madrid. Zawadi hizo zinajumuisha jezi kutoka vilabu mbalimbali vya La Liga, mipira na maboksi maalum yenye zawadi ndani yake.
La Liga Experience kwa mwaka 2020 kwa mara ya tano mfululizo, ikiwa ni mwaka wa tano inafanyika shindano hili la mtandaoni, limeshuhudia washindi wanne wa wiki ya kwanza leo, kila mmoja akipewa zawadi kwa upande wake, na ni zawadi ambazo zimegawa kwa mlolongo wa Jumanne tangu tulipoanza, ambako mshindi wa Jumanne amepata jezi.
Kabla hapo nilikuwa nishajaribu mara kadhaa, nafikiri mara ya kwanza, mara ya pili sikufanikiwa kuwa mshindi, lakini nashukuru kwa mara ya tatu nimeweza kufanikiwa na kuibuka mshindi na kupata jezi.
Kwa Jumatano amepata boksi.
La Liga Experience imetusaidia sisi wa Tanzania kuwa aware sana na ligi ya La Liga in general, na as days goes on, kama unavyoona washiriki wanapata zawadi, so it's a good things kwetu.
Wa Alhamis amepata jezi na wa Ijumaa naye amepata boksi.
Kwanza tangia tangazo la kwanza kabisa ambalo lilitolewa na Ambassador Haji Manara nilifuatilia. Kwa from there ukumbuke mimi ni mshindi wa 4. Kwa nilikuwa nafuatilia wa kwanza akawaje, wa pili, kwa nikawa makini sana kwenye ufuatiliaji wa Azam 2 Sports.
Kwa hivyo tunawaambia tu kwamba wiki ya kwanza ilikuwa ni ya mafanikio, ilikuwa ni wiki kubwa, na Jumatatu Mungu akipenda tutakuwa tukiendelea na mchakato huu kama ambavyo tulifanya wiki iliyopita. Lakini balozi, mchakato umeona vipi kwa wiki ya kwanza?
Tumeanza vizuri, mwanzo mzuri, na kwa kweli nimeona mwitikio ni mkubwa sana, lakini nimeshangaa kidogo. Awareness ya watu kwenye La Liga ni kubwa kuliko ambavyo nilivyotarajia. Yaani kusema kweli watu wanaifahamu sana La Liga. Maana yake ni nini? Maana yake watu wanaangalia sana La Liga kupitia Azam Sports 2 na Azam HD. Kwa hiyo hii kwetu ni faraja na inatupa nguvu zaidi ya kuweza kuwapa vitu adhimu na kuwaonyesha moja ya ligi bora kabisa duniani, La Liga.
Zawadi zimeisha?
Zawadi zitaishaje shekhe? Unauliza makofi polisi.
Sehemu pekee ya wewe kujibu swali na kupata zawadi ni kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Azam Sports 2. Ukiweka jibu sahihi hapo ndiko ambako utaipata zawadi. Lakini nje ya hapo unatakiwa kulisoma swali saa 6 kamili Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye ukurasa wa Balozi Haji Manara. Halafu subiri muda wowote swali litakapopostiwa tena kwenye
Tunaendelea na simulizi yetu ya safari ya soka ya Mbwana Samatta. Katika sehemu iliyopita ambayo ilikuwa sehemu ya kwanza, tuliona jinsi ambavyo mchezaji huyo aliangukia mikononi mwa klabu ya Mbagala Market. Leo tuangalie namna ambavyo alipokelewa kwenye timu hiyo na maisha yalivyokuwa. Kama kawaida, msimulizi wetu mkuu ni Jamal Kisongo ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa klabu hiyo, Mbayo Muluba ambaye alikuwa kocha mkuu, Ngawina Ramadhani Ngawina aliyekuwa kocha msaidizi pamoja na wachezaji wenzake aliowakuta ndani ya timu hiyo.
Ya, hapo historia ikaanza. Mbwana akaingia ndani ya Mbagala Market. Mwalimu wake wa kwanza ndani ya Mbagala Market ambaye mimi nilikuwa nashirikiana naye, mtu anayeitwa Mbayo Muruba.
Utaratibu wa kumchukua Mbwana kule ni makubaliano ya mkurugenzi na mwalimu wake kule kwenye timu ile aliyokuwepo. Na makubaliano yenyewe alihitaji vifaa, mipira miwili alipewa na jozi moja.
Baadaye nikamchukua Ngawina. Ngawina alikuwa kocha msaidizi, Mbayo Muruba alikuwa kocha mkuu.
Siku ya kwanza naletewa yule kijana, mimi alikuwa mtu wangu sana wa karibu, ni Jemedari. Kwa alivyofanya mazoezi siku ya kwanza, mi baada ya mazoezi nilimpigia simu Jim, nikamwambia kuna kijana kaletwa hapa, nimeona mi kama ana kipaji, hebu baada ya siku mbili tunacheza mechi Kigamboni, hebu njoo Kigamboni umuone.
Sasa siku hiyo nimefika pale nikaambiwa sasa hebu muangalie udogo. Mpira wake wa kwanza kabisa alipiwa pembeni tena karibu na bench tu, lakini the way alivyoreceive mpira alafu movement alizozifanya baada ya kupokea mpira ikatokea tu naturally. Unajua watu wa mpira, kitokea kitu cha mpira huwa mnaangaliana. Mimi nikamwangalia Ngawina na yeye akawa ananiangalia, nikamwambia dogo hatari huyo.
Jezi namba 10 ndani ya timu yetu ilikuwa inavaliwa na Yahaya Tumbo.
Namba 10 nilikuwa naipenda kwa sababu kuna wachezaji Ulaya walikuwa wanatumia ile jezi namba 10, na mimi ndio nilikuwa naipenda, nilikuwa naivaa.
Ile jezi nilimvua Yahaya Tumbo. Nilimwambia jezi hii ina kazi maalum.
Jamali alikuwa analazimisha sana nitoe ile namba 10 nimpe Mbwana Samatta. Nilimwachia ile jezi na mimi nikachukua jezi namba 9.
Kwa hiyo Mbwana tukamkabidhi, na nilimwambia kabisa nakukabidhi jezi namba 10.
Kwa hiyo wewe kwako ilikuwa kidogo imekujeruhi sana, kwa sababu ile jezi nilikuwa naipenda, namba 10 ndio nilikuwa naitumia pale.
Na mwalimu nilimwambia, kwa sababu najua sisi kama binadamu tuna mapungufu yetu. Nilikuwa nataka kumlinda Mbwana kuhakikisha kwamba ile project ninayotaka kuifanya inatimia. Kwa hiyo nilimwambia walimu, niliwaambia wana nafasi ya kupanga timu, wana uwezo wa kupanga wachezaji 10 tu, lakini namba 10 mechi zote atakuwa Mbwana Samatta.
Ni kweli alikuwa analazimisha kwamba Mbwana acheze kulingana na kikosi changu kilivyokuwa kipana na watu ambao niliokuwa nao. Ilikuwa inabidi kila nikimfikiria yule kijana naona kwa wale watu ambao waliokuwepo kweli kidogo ilikuwa inasumbua.
Mbwana alikuja, alikuta watu masinia, alikuwepo Mohamed Pwani, alikuwepo Anusa Kazembe, alikuwepo Yahaya Tumbo pamoja na Jemedari alikuwa anakuja anacheza. Kwa hiyo tulikuwa tunamwambia ana nafasi, lakini inahitaji aongeze bidii zaidi.
Wakati tunaanza kucheza katika vituo timu tuipandishe, mimi ndio nilikuwa nacheza namba 10, Yahaya Tumbo alikuwa anacheza namba 9 na Mbwana tulikuwa tunamtumia kama pembeni.
Na Samatta kama Samatta tulikuwa tunamtumia katika position tatu. Alikuwa namba 7, 9, 10 na 11. Kwa hiyo striker zote za mbele alikuwa anatumika vizuri kabisa.
Kuna siku ambayo umefanikiwa kupangwa kwenye mechi moja?
Nani mimi? Yeah, mimi karibia zote nilizocheza mimi na Samatta alikuwepo zote. Hakuna mechi, yani mimi hata nilikuwa nikiumia nilikuwa mpaka napigwa sindano.
Kutoka kushoto waliosimama, mtu wa kwanza kabisa anaitwa Stefano Mkomola.
Ili mradi tu combination ya timu iwe nzuri. Karibia tu 16 bora kuna ligi kuu, Tanga tukwenda kucheza na Gwasa, Arusha, Arusha meeting mpaka Dodoma zote nilikuwepo.
Katika ile Mbagala ambayo ilikwenda kwenye kituo cha kupanda ligi kwa maana ya Dodoma ikiwepo na Azam FC, wewe ulikuwepo kwenye hiyo timu?
Kwenye timu nilikuwepo, lakini mkurugenzi alijaribu kumwambia mwalimu anitumie kama namba 8. Kwa sababu namba 9 alicheza Mbwana, namba 10 alicheza Yahaya Tumbo.
Hicho kitu ambacho nilikielekeza na kikawa kiko hivyo. Walinungunika, lakini mwisho wa siku kwamba nilisema hivi ndivyo ilivyo, sababu nilitaka kumlinda yule mtoto.
Tutaendelea na mfululizo wa makala hii ya Mbwana Samatta kwenye Mshike Mshike Viwanjani, lakini makala kamili kabisa ya maisha ya Mbwana Samatta utaipata ikikamilika ndani ya Azam Sports 2. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.